Ezra TV.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Apostle Francis Shaga. Leo tena kwa neema ya Mungu tumepata kibali kuendelea na mfululizo wetu wa maombi ya toba na kutengeneza misingi ambayo ni maombi ya kitaifa. Leo unanitazama uliyeanza na mimi siku ile ya kwanza, na leo Mungu ametupa neema kwa hii ya siku ya pili. Tutaenda kuangalia neno alafu tutaingia kwenye wakati na wasaa mzuri wa kwenda mbele za Bwana kuomba. Nasoma katika kitabu kile cha Hosea sura ile ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Unaweza kusoma pamoja na mimi. Mstari wa kwanza sema, lisikieni neno la Bwana enyi watu wa Israeli, kwa maana Bwana ana mateto nao wakaao katika nchi, kwa sababu hapana kweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi. Mstari wa pili, hapana neno ila kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kuzini, huruka mpaka na damu hugusana na damu. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, na kila mtu akae ndani yake atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani, na naam samaki wa baharini pia wataondolewa. Walakini asishindwe mtu, wala mtu asikemee, maana watu wako ni kama wao washindanao na kuhani. Na wewe utajikwaa wakati wa mchana, na nabii naye atajikwaa pamoja nawe wakati wa usiku, nami nitamwangamiza mama yao. Mstari ule wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Ni neno hili la msingi katika maombi yetu ya siku ya pili ya kuomba toba na kurejesha au kuhuisha misingi iliyoharibika. Jana tulisoma katika kitabu kile cha Zaburi ya 82. Neno la Mungu linazungumza kwamba kwenye kitabu cha Zaburi ya 82 ambayo tuliangalia, Biblia inasema Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu ana hukumu. Hata lini mtahukumu kwa dhuluma na kuzikubali nyuso za wabaya? Fanyeni hukumu maskini na yatima, tendeni haki aliyeonewa na fukara. Mstari wa 4 anasema mwokoeni maskini na mhitaji, mwopoeni mikononi mwa wadhalimu. Mstari wa 5 anasema hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Misingi yote ya nchi imetikisika. Tunaona Israel, tunatumia leo mfano wa Israel kama mojawapo ya nchi au mojawapo ya taifa au mojawapo ya jamii ya watu ambayo wamewahi kupitia ugomvi mkubwa sana na Mungu kwa sababu tu ya kuharibu misingi. Israel ni nchi kama ambavyo nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jinsi ilivyo. Lakini tofauti ya sisi na taifa la Israel, ukiangalia tangu kuzaliwa kwa Israel, tangu kuanza kwa Israel kama taifa, ni taifa ambalo ni teule. Mungu aliliteua katika watu wa nchi yote wa dunia. Israel iliteuliwa na Mungu kama limbuko, kama mzaliwa wa kwanza wa taifa ambalo Mungu atatembea nalo kwa ajili ya kutimiza mpango wake wa wokovu, mpango wake wa kuwa na mahusiano na Mungu, mpango wake wa kumleta Masihi mkombozi wa ulimwengu, yani Yesu Kristo. Kwa kimsingi hata namna ya kuteuliwa na kuchaguliwa kwao, ukisoma Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 19 na mstari wa 5. Mstari wa 5 asema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno takayowaambia wana wa Israeli. Unaona, Israeli alipoitwa na Mungu kama taifa, Mungu alimpa agano. Mungu anatembea na nchi, Mungu anatembea na watu kiagano. Yeye ni Mungu ashikaye maagano. Kwenye agano tunazungumza kwa habari ya sheria ambayo inahusianisha makundi mawili ya watu. Maana yake ukivunja agano, maana yake kuna adhabu au kuna penalty. Maana yake kuna jambo la hasara litatokea. Kwa mfano, umeingia mkataba wa kampuni na kampuni, au umeingia mkataba wa mtu na kampuni, au mtu na taasisi. Ikitokea upande mmoja umevunja yale makubaliano ya kimkataba, maana yake kuna gharama inaweza ukaingia. Sasa kimsingi tunaposoma haya maandiko kama kwenye kitabu kile cha Hosea sura ya 4 anavyosema, Mungu anailaumu Israeli. Mungu anaihukumu Israeli kwa sababu gani? Waliingia kwenye agano na Israeli. Tunaona kwenye maandiko mengine wanaitwa taifa teule, wanaitwa uzao mteule, wanaitwa makuhani. Manake Mungu alikuwa akitafuta makuhani walio bora. Israeli walikuwa wanachukua nafasi hiyo, na sio kwa sababu Israeli walikuwa bora kuliko wewe, ni kwa sababu Israeli walipata neema mbele za Mungu, walipata kibali mbele za macho ya Mungu. Kama ambavyo hata wewe kuwa mtumishi wa Mungu sio kwa sababu umesoma sana, sio kwa sababu labda umezaliwa na baba mchungaji au baba ni nabii. Ni neema ya Mungu ambayo inachagua watu, inampenda huyu na inambagua huyu. Neno la Mungu linasema kwa imani Mungu alimpenda Yakobo na akamchukia Esau, na huwezi kuhoji maamuzi ya Mungu. So kimsingi tunaposoma Biblia inasema Mungu alailaumu Israeli kwa sababu gani? Mungu analaumu Israeli kwa sababu gani? Kwa sababu hapana kweli, wala hapana fadhili, wala hapana kumjua Mungu. Mambo matatu yalikuwa yameondoka kama msingi ambao ulikuwa unajenga agano la Mungu na taifa la Israeli. Moja ya msingi wa muhimu sana kuwa ni kweli, truth, na kitu cha pili kuwa ni mercy, rehema. Na kitu cha tatu kuwa ni nini? Ni knowledge of God, ufahamu wa Mungu. Kwa maana hiyo walikuwa wameshaanza kutoka kwenye kweli, walikuwa wameacha sheria ya Mungu ya rehema, walikuwa wameacha rehema. Tunazungumza kwa habari ya kumkumbuka Mungu, walikuwa wanatakiwa kumkumbuka Mungu katika mambo yote wanayofanya. Lakini pia neno la Mungu linasema walikuwa wamesahau kumjua, hawataki tena kumjua Mungu. Maanake Israeli walianza kujua miungu, walianza kujua vitu vingine. Taifa kama taifa, hata kama ni taifa la Tanzania au taifa lolote, watu wanapopotosha hivi vitu vitatu, mara zote kinachofuata ni adhabu. Mara zote kinachofuata ni mkono wa Mungu kuiacha nchi, kuacha taifa, kuacha serikali, kuacha kanisa, kuacha watumishi wake na kuacha watu wake. Kwa Mungu anazungumza kwamba watu wanaapa kwa uongo, watu wanavunja ahadi, watu wanaua, watu wanaiba na kuzini, huruka mpaka na damu hugusana na damu. Maagano mabaya yanafanyika ndani ya taifa teule, na Biblia inasema kwamba watu wote wataomboleza, kila mtu anayekaa atadhoofika kwa maana ya kiroho na kimwili na kiuchumi na furaha. Watu wanaishi maisha hawana furaha, hata abadilike kiongozi hawana furaha naye. Unajiuliza, kwani walikuwa wanataka aina gani ya mtu awaongoze? Unajiuliza alikuwa anataka aajiriwe kazi na bosi gani? Unajiona hata maisha yako yanavyoendelea. Ulikuwa unatamani uwe daktari, ukafikiria mshahara wa daktari unaweza ukakupa furaha, lakini baada ya kuajiriwa kuwa daktari bado tena huna raha, mshahara hautoshi. Umesema mimi sitaajiriwa, kazi za kuajiriwa ni za kitumwa, mimi nitafanya biashara zangu, nitaenda China, nitaenda kuchukua mizigo nchi za Uarabuni, nitaenda sijui wapi, lakini bado umejiajiri.
Maswala ya kodi yanakunyong'onyesha, maswala sijui ya ingia toka za kibiashara, changamoto, maswala ya rushwa, ufisadi, wizi, uonevu bado yanakunyong'onyesha. Mara umeenda kuchukua mzigo, mzigo umekamatwa. Mara umeenda kuchukua vitu, umeambiwa ni vya magendo. Unadhoofika kila kona. Ukirudi kwenye ndoa nako unajikuta ulifanya big mistake. Ulioa mke sio wa kusudi lako, uliolewa na mme sio wa kusudi lako. Kwa mwisho wa siku unahisi unaishi, kumbe unakufa taratibu. Hauna raha. Ukirudi nyumbani kelele, ukienda kanisani tena nako hauna raha na ibada, hauna raha na kitu chochote kinachoendelea. Hupendi chochote kinachoendelea. Unachohubiriwa unaona umesemwa wewe, unachoambiwa ufanye kanisani unaona unanyonywa. Leo hii tumekuwa na watu ambao kanisani yani hawaelewi hata kwa sababu gani wapo kanisani. Ukimwambia toa anasema anaibiwa, ukisema afanye kitu gani anaibiwa. Yani kimsingi ni kwa sababu gani? Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na Biblia inasema kwenye mstari wa ngapi? Wa 5, sema utajikwaa wakati wa mchana na nabii naye atajikwaa pamoja nawe wakati wa usiku, nami nitamwangamiza mama yako. Nataka nikupe ufunuo huu. Nataka nikupe ufunuo. Tanzania unanisikiliza. Biblia inasema utajikwaa wewe Mtanzania, utajikwaa wakati wa mchana, na yule nabii uliyekuwa unamtegemea ukienda kwake akwambie, akupe majibu, akutabirie, na yeye kumbe ameiacha misingi, ametoka kwenye agano, anafanya namna yake anayoweza. Biblia imeshasema ya kwamba mwaminini Mungu ndivyo mtathibitika. Ukimwamini Mungu unakuwa unaijua misingi, lakini ukimwamini nabii, Biblia inasema ndivyo atakavyofanikiwa. Lakini Biblia inazungumza wazi hapa, manabii walioiacha misingi, ukiwaamini utajikwaa usiku, utajikwaa usiku, kwa sababu watakupa unabii, watakupa taarifa. Ni watumishi wa Mungu sawa, lakini je, wapo kwenye misingi ya imani? Wapo kwenye misingi ambayo ni sahihi? Wapo kwenye agano sahihi ambalo Mungu ameliweka kwa watu wake? Kwa kimsingi Biblia inazungumza Mungu atamwangamiza mama yako. Mama yako ni mtu gani? Mimi sizungumzi kwa habari ya mama aliyekuzaa. Ninazungumza kwa habari ya system ambayo inarani maisha yako. Inawezekana we mama yako ni kanisa. Inawezekana we mama yako ni biashara. Inawezekana mama, ninapozungumza mama ni nani? Mama ni yule anayebeba uzazi wa vitu vyako. Yaani ni mifumo. Kama umejiajiri, kinachobeba mfumo yako ya kimaisha kila siku, kitu ambacho kinazaa uchumi wako, kinazaa maisha yako, kinakufanya maisha yako yaendelee. Sasa maana ya mama ni mwendelezaji wa mbegu, mwendelezaji wa kilichoanzishwa. Mwanzilishi anaweza akawa baba, lakini mama anaendeleza. Ndio maana hata mama akipandiwa mbegu ile anaiendeleza ndani ya miezi 9 inazaa mtoto aliye kamili. Sasa kimsingi, popote ulipo ambapo unategemea, Biblia inasema Mungu atapaangamiza. Kwa sababu gani atapaangamiza? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu, kwa maana umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitasahau kizazi chako, watoto wako. Uko mtu mmoja unalia, unasema ninajitahidi sana lakini sioni matokeo. Unasema ninajitahidi kufunga, sioni matokeo. Unasema mbona ninahudhuria Morning Glory lakini sioni matokeo. Unasema mbona ninajitahidi kuwa mtu mwema kwa familia yangu, ninajitahidi kuwa baba mtafutaji, lakini swali ambalo leo ninakuuliza, Biblia inazungumza kwamba mimi nitakukataa kwa sababu wewe umeisahau, umeikataa sheria yangu, na nitakukataa usiwe nabii, nitakukataa usiwe nabii, na nitakataa kizazi chako.
Na watu wanalia, wanatamani Mungu awatokee, wanalalamika vitu havijakaa sawa, kila mtu anatafuta wa kumwangushia mzigo wa lawama, lakini kimsingi swali lipo linabaki pale pale. Biblia inasema kwa kitabu cha Zaburi ile ya 11 mstari wa 3, misingi ya nchi ikiharibika, misingi ya biashara ikiharibika, misingi ya kanisa ikiharibika, misingi ya ndoa ikiharibika, misingi ya malezi ikiharibika, mwenye haki, wewe mwenye haki utafanya nini? Maana yake hatuwezi kulazimisha kuendeleza maisha wakati msingi hatutaki kuangalia kama umeharibika kiasi gani. Nataka nikwambie mpendo wa Mungu, msingi wa nchi yoyote upo kwenye sheria. Unapotaka kuikomboa Tanzania kwenye uharibifu wowote, rudi kwenye katiba yake, rudi kwenye sheria zake, rudi hapo, angalia. Nataka nikwambie kuna vitu utakuja kuangalia ni kwa sababu wewe sio mfuatiliaji. Wewe unatamani tu kiongozi, rais na mawaziri na wabunge na viongozi waliopo wakutumikie, wakuletee mafanikio. Lakini nataka nikupe siri moja, kama unanisikiliza katika sikio la kimungu, hakuna mtu anaweza kuletea mafanikio unayoyataka. Kimsingi kinachotabiri ufanikiwe au ufe maskini ni mfumo wa sheria uliowekwa kuongoza mambo ya kimaisha. Ukikuta mambo yamewekwa katika hali ya ubovu, uwe na uhakika hata ukijenga kitu kizima kwenye msingi mbovu hautapata matokeo. Leo hii tunaanzisha makanisa. Sina shida sana na injili inavyopiga kasi, sina shida sana na watu wanavyozidi kuokoka, sina tatizo sana na watu walivyo wengi kwenye kanisa lako, sina shida sana na vile ambavyo Mungu amekubariki kupitia huduma. Sasa una maisha mazuri, sasa unaendesha gari zuri, sasa unamiliki fedha nzuri. Sina matatizo kabisa na hayo, wala Mungu havimuumizi. Usije ukafikiria mtumishi wa Mungu akiwa na maisha mazuri kwamba huo ni ushetani au Mungu inamuumiza. Hapana. Lakini swala ambalo Mungu anauliza, je, umejenga kanisa lako juu ya msingi upi? Sasa Biblia inasema Yesu anawaambia wale mitume wanafunzi wake, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Maana yake ni kwamba ukijenga kanisa juu ya msingi wa mali, ukijenga kanisa juu ya msingi wa fedha, ukijenga kanisa juu ya msingi wa uzinzi, ukijenga kanisa juu ya msingi wa uongo, ukijenga kanisa juu ya msingi wa sadaka, ukijenga kanisa juu ya msingi ambao hautokani na Kristo, uwe na uhakika milango ya kuzimu italishinda hilo kanisa. Na nimewahi kusema nikawaambia, ukijiona ni mtu dhaifu kiimani, ni afadhali utafute kanisa lenye nguvu, hapo utapata moto na Mungu atakubadilisha. Maana yake inawezekana shetani kumshinda Mkristo dhaifu, shetani kumshinda mchungaji dhaifu, lakini shetani hawezi kulishinda kanisa lenye misingi sahihi ya kiroho, sahihi ya kiimani. Na uzungumza kwa habari ya nini? Tunataka uponyaji kwa taifa la Tanzania. Lazima katiba ya kwetu iwe inafuata misingi ya kimungu. Je, ninamaanisha kwamba Biblia ndiyo katiba ya nchi? Hapana. Ninamaanisha nini? Wale ambao Mungu amewapa neema ya kusimama kama viongozi, waliopewa chance ya kutuongoza, kwa sababu ukiwa rais, ukiwa kiongozi wa kiserikali, unapewa nafasi ya kuongoza Waislamu, Wakristo, Wapagani, Wahindu, Wabudha na watu wanaopunga pepo, wote unawaongoza. Lakini hakikisha hapo unaongoza hilo taifa kwa misingi ya kiroho, kwa misingi ya kimungu. Kwa sababu ukitoka kwenye misingi ya kimungu, kuna mtu unakuta anasema ya kwamba mimi hatuamini masuala ya dini. It's okay, lakini well and fine. Mbona ukitoka hapo unaendaga kufanya ibada au hauendi? Unaenda. Maana yake kila mtu amewekwa kwenye misingi fulani ya imani. Kama umwamini Mungu wa kweli, maana yake kuna miungu yako ya kipagani unaiamini.
Maanake sasa kimsingi inapotokea kama kiongozi wa kwako, au kwa mfano upo umeoa kwenye ndoa au umeolewa kwenye ndoa, yule mwenzako partner wako yeye anaabudu kingine na anaabudu Mungu wa kweli, maanake nini kinakachotokea? Hakuna mapatano, hakuna mkataba, hakuna agano kati ya shetani na Mungu, hakuna agano kati ya haki na uovu, hakuna agano, hakuna mapatano kati ya giza na nuru. Sasa unapoona mambo haya yanajaribu kulazimishwa yakae pamoja, unapoona dhambi inaonekana ni kitu cha kawaida kanisani, unapoona rushwa na wizi na uzinzi na uharibifu wa sheria unaonekana ni kitu cha kawaida, ni sehemu ya maisha, uwe na uhakika Biblia inasema nitamwangamiza mama yao. Maombi ya kuombea viongozi ni mabaya? Ni mazuri sana. Maombi ya kuombea rais, maombi ya kuombea makamu wa rais, mawaziri wetu, waziri mkuu na jopo lake la mawaziri ni mazuri sana. Kuombea bunge letu tukufu ni vizuri sana. Kuombea viongozi wetu wa ngazi zote za kiserikali na watumishi wa umma ambao wanatusaidia kwa huduma mbalimbali ni vizuri sana. Lakini lazima watumishi wa Mungu tukubali kukaa chini na Mungu ili atuzungumzishe, twende tukawaambie kwa ujasiri hawa watumishi wa Mungu ambao wao ni watumishi wa umma kwamba pasipo kuongoza taifa kwa misingi ambayo Mungu anaikubali, taifa haliwezi kupona. Hatuwezi kutoka kwenye madeni, hatuwezi kutoka kwenye utumwa, hatuwezi kutoka kwenye uhuru wa kiuchumi, hatuwezi kuwa na financial freedom, hatuwezi kuwa na uhuru masuala ya ndoa. Tutaendelea kuwa na mzunguko ule wa chini, tutaendelea kuwa tunainuka na kurudi chini, kwa sababu Biblia inasema mimi kwa kuwa umenikataa, mimi nitakukataa wewe na nitakataa kizazi chako. Leo hii tupo mahali hapa, tupo mahali hapa kwa ajili ya kulia nini? Tunatamani wao watu warudi kwenye kweli, tunatamani watu warudi kwenye nini? Kwenye kumjua Mungu wa kweli. Tunatamani tena watu warudi kwenye fadhili, warudi kwenye rehema. Biblia inasema kama mkikubali na kutii, nerabashanda rabakori ya mahanta, mtakula mema ya nchi, lakini mkiasi na kukataa mtaangamia kwa upanga. Upo upanga wa Bwana kwa ajili ya waasi, kwa sababu mbele za Bwana dhambi ya uasi ni kama dhambi ya uchawi. Mandaraba usheketa la baharia. Ni kweli tunatoa sadaka nzuri, ni kweli tunajitoa sana, lakini je, tuko katika hali ya misingi ya Mungu au tunatoa kwa misingi ya mambo mengine? Leo hii tunauliza, uko wapi utofauti kati ya kanisa la Mungu na masinagogi ya mashetani? Ipo wapi tofauti ya mtumishi wa Mungu wa kweli na watumishi wa wapunga pepo? Ipo wapi tofauti ya kiongozi wa serikali anayemcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu, na kiongozi wa serikali ambaye anategemea miungu? Lazima ijulikane kama tuna kiongozi mahali popote ni mpunga pepo, tumjue. Sio anakuja analeta unafiki kwa watu kwamba naye ana hofu ya Mungu, lakini mifumo anayoitumia kwenye kuongoza mambo yake ni ya kishetani. Na sipigani na mtu hapa. Ninachojaribu kusema, tunapaswa turudi kwenye misingi, kwa sababu kinachosababisha watu wazame chini ni kuharibika kwa misingi. Kinachosababisha watu wainuke na tuwe imara ni kujengeka kwa misingi. Kwa mantiki hiyo, tunapotaka kuomba toba, tunapotaka kuimarisha na kutengeneza misingi ya nchi. Ninapozungumza nchi, sizungumzii dunia nzima. Mimi nimejikita ni maombi ya kitaifa haya, sio maombi ya kimataifa. Specifically ninaigusa nchi yangu ya Tanzania. Maanake ninagusa angles ambazo ni angles za kiserikali, ni angles za kiuchumi na biashara, ni angles za kiimani, dini, ni angles za kimaswala ya ustawi wa familia, ni angles za mambo ya makampuni, maswala ya taasisi binafsi na maisha ya kila Mtanzania mmoja mmoja. Ikiwa wewe unayeniangalia, maanake hata kama umeokoka hujaokoka, lakini inawezekana kuna eneo umo linakugusa kupitia haya maombi. Lazima uelewe Kinachoongoza nchi ni misingi. Kinachoongoza jambo lolote, taasisi, ni misingi. Kinachoongoza ndoa ni misingi. Kinachoongoza biashara yako ni misingi. Maana yake ukikosa maarifa ya kweli kuhusiana na jambo hilo ambalo unalifanya kwenye maisha yako, nini kitakachotokea? Kitakachotokea ni kuharibika. Kitakachotokea ni shida kubwa. Neno la Mungu linasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Na utafsiri haya maandiko yanamaanisha nini? Pasipo maono hutokea maangamizo. Maangamio yapo karibu na mtu asiye na maono. Maana yake unaenda bila kujua mbele kuna nini, unaenda bila kujua kesho kuna nini, unaenda hauna dira. Lazima taifa kama taifa letu pendwa la Tanzania, dira ya taifa isijulikane tu na viongozi peke yao. Dira ya taifa iwe kama ndiyo mtaala, iwe ndiyo mtaala kabisa, yani iwepo hata mashuleni. Sishauri kisiasa hapa, ninashauri kama nabii wa Bwana. Haiwezekani, yani ni vigumu sana kutengeneza taifa la watu ambao wana uhuru wa kiuchumi kama mtu hajui malengo ya miaka 90, malengo ya miaka 100, malengo ya miaka 50 ya taifa la Tanzania ni kuwa na aina gani ya raia, ni kuwa na aina gani ya wanawake, ni kuwa na aina gani ya vijana, ni kuwa na aina gani ya wanaume. Leo iko na vitu vya kishetani vinaendelea kwenye mitandao. Mara unasikia kauli kama vijana waovyo, unasikia kauli kama wahuni wamesema, na unachukulia ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa sababu gani haya yametokea wapi? Kwa sababu vijana wengi wanakuzwa na kitaa, wanakuzwa na makaka zao ambao nao walishaharibikiwa, hawana misingi ya kimaadili. Unakuta mtoto mdogo ana mwaka mmoja, aina ya salamu anayopewa na baba yake na mama yake mzazi ni kugonga tano. Unakuta katoto tangu kadogo kabisa kanafundishwa misingi ambayo haimchi Mungu, haileti hata, yani haileti tija kwenye maongezeko labda ya faida kwa taifa. Unakuta katoto kanaongeleshwa lugha za kiuni bado kadogo. Unakuta kwenye familia katoto kanakuwa hata kajui maana ya matusi, lakini mama yake anakaita na baba yake anakaita kwa matusi. Na huyu mtu unakuta sometimes ameokoka, mwingine hajaokoka, lakini basi tu hata kama hujaokoka inabidi basi uwe ni mtu ambaye una maadili kidogo. Sasa usiwezi kuona mtu ambaye ni mwizi ambaye anatamani na mtoto wake aje awe mwizi. Sijawahi kuona mtu ambaye ni kahaba anatamani mtoto wake awe ni kahaba. Kahaba mwenye akili huwa anaenda kujiuza mbali na mahali ambapo mtoto wake yupo, anaenda kujiuza mbali na watu wa familia yake walipo. Mtu muovu hutenda mambo maovu kwenye maficho. Si kwamba linakupa akili ya uovu, lakini inakuonyesha jinsi ambavyo misingi ya maadili imemomonyoka katika taifa letu. Mnatafuta mchawi. Mchawi ni hiyo hiyo mitandao yetu. Wewe angalia mitandao sasa hivi. Mitandao ingeweza kutusaidia kutuongezea tija ya kimaendeleo, lakini angalia aina ya watu wanaomiliki simu na vitu wanavyovifanya kwenye simu zao. Angalia watu wanaomiliki TV hizi za online na aina ya vitu wanavyovifanya kama vina tija. Unakuta TV zipo Tanzania, hii inaumiza sana. Kuna TV zipo za online na watu wana chaneli zao, hawaenezi habari za kujenga, wanaeneza umbea, wanaeneza connection, sijui fulani kafumaniwa, sijui yule kaiba. Yani ndo vitu ambavyo, yani taifa letu maana yake leo hii wazungu wakikaa na tujadili Tanzania inasifika kwa nini? Tanzania inasifika kuwa na online TV za kufuatilia maisha ya mastaa. Na sijui ni mastaa wa kitu gani hawa. Kuna mtu unajiita ni star, maana ya star unaelewa maana yake. Maana ya kuwa star maana yake wewe ni nyota, wewe ni ishara, wewe ni sign, you are a sign, you are a token. Wewe una umaarufu au una jina au una nafasi ya kusababisha watu wakufuate au watu wapotee ama watu wajengwe. Make unapokuwa star lakini mnaambiana mifumo, ukitaka kuwa maarufu Tanzania uwe na skendo, ndio misingi ambayo inaongoza taifa. Sasa angalia, anayechukuliwa taarifa anafanya uovu, na yule ambaye anachukua taarifa anaendorse au anatangaza, anaeneza uongo. Na nataka nikwambie siri moja. Unajua uongo ukilipiwa huwa una nguvu kuliko ukweli. Nakumbuka wale jamaa walilipwa askari, wakalipwa waseme Yesu mwili wake umeibiwa. Mpaka leo hii Israeli kuna Wayahudi hawaamini kama Yesu alifufuka siku ya tatu. Na Yesu alizaliwa Israeli na akafia Israeli na akaondokea Israeli. Sasa itakuwaje kwa Mtanzania mti mkavu Mwafrika ambaye hata hiyo miaka 2000 iliyopita hataki kuelewa? Babu yake alikuwa anatambika, babu yake alikuwa anaenda kwenye mapango, babu yake alikuwa anafanya ibada za wafu. Watu ambao wamelishwa sumu, watu ambao dini imewahi kabla ya neno la Mungu. Wanasema Afrika inawezekana dini ilitangulia kabla ya neno, lakini kimsingi yote haya, hii ni misingi mibovu. Lazima turudi, kama tunataka kuwa na viongozi bora kwenye taifa, turudi kwa viongozi waliotangulia. Nini ilikuwa dira yao? Nini ilikuwa maono yao? Je, maono ya viongozi wetu wa kitaifa wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walikuwa wanaiona Tanzania yetu ikiwa hivi? Walikuwa wanaiona, wanapiga picha miaka 50 ya uhuru, miaka 65 ya uhuru, miaka 70 ya uhuru, Tanzania iwe hivi. Ni kweli kabisa, yapo mambo mengi ambayo viongozi wetu wapendwa wanayafanya katika taifa, lakini pia ninawaombea hao hao viongozi waendelee kuwa na nguvu na ujasiri wa kupambana dhidi ya mambo maovu yanayoendelea katika taifa. Vitu viovu wavikatae, wasivikatae kisiasa, waseme this hapana, hii hapana, never it will happen, it will never happen kwenye uongozi wangu. Natamani tuwe na wanaume kwenye ndoa ambao wana kauli. Sizungumzii kuwa na wanaume wababe wanaopiga wake zao na watoto wanaofanyia harassment. Ninazungumzia kuwa na wababa ambao wana kauli, wababa wenye msimamo. Leo hii tumekuwa na kauli za kishetani za kipepo ya kwamba ili uwe mwanaume lazima uwe na hela. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mwanaume kama una hela lakini hauna msimamo, hauna kifua, hauna akili ya kutatua matatizo na changamoto, hauwezi kulea, hauwezi kusimamia familia yako, uwe na uhakika haufai hata kuwa kiongozi wa serikali za mitaa, hata mjumbe wa nyumba kumi kumi haufai. Lakini leo tunaangalia wanaotuongoza kama wachungaji wana sura gani kwenye ndoa zao? Unajiita ni baba wa kiroho, sura ya ndoa yako ndiyo inatakiwa itupe wewe unatakiwa uwe baba wa kiroho au unatakiwa usiwe baba wa kiroho. Uta mtu unasema mimi nina kanisa la watu labda 500,000, nina kanisa la watu 100,000, na kanisa la watu 10,000. Leo unakuta ndoa yako imevunjika mapema sana. Unakuta unatembea na mwanamke ukitoka huyu naingia huyu, unakuta hauna ushuhuda mzuri, bad characters. Unajiita ndio ni mtumishi, na watu wengi wamekamatwa na hii wazo ya kwamba mbona baba unasema yule sio mtumishi wa Mungu wa kweli, lakini mbona akiombea mapepo yanatoka, mbona akipuliza watu wanaanguka, mbona akiweka watu akisema kwa jina la Yesu watu wanaanza kupiga kelele. Lakini nataka nikwambie, hata Paulo na Sila waliingia Filipi. Biblia inasema waliingia nyumba moja wakakuta kijakazi aliyekuwa na pepo la kuagua, spirit of divination, akapiga kelele kwa siku akisema, hawa ni watumishi wa Mungu, hawa ni watumishi wa Mungu. Nisikilize nikwambie, inawezekana ukazani kila nguvu ni nguvu ya Mungu. Sio kila penye nguvu pana Mungu, lakini ninavyojua palipo na Mungu pana kweli na nguvu yake. Kwa tunaweza tukapima nguvu, tutafute na ukweli. Lazima kweli na nguvu viendane pamoja. Tunapotaka kurudi kwenye misingi, lazima tukubali kweli tuweke huru. Lazima tukubali kweli kae kwenye mioyo. Sio unachokijua ndiyo kweli, bali kile usichokijua ndani ya Mungu ndiyo cha kweli. Watu wanasemaga maneno ya kuambiwa nao ni maneno, lakini natakiwa nikuambie kitu kimoja: akili zako usizichanganye na maneno ya kuambiwa.
Upo hivyo ni matokeo ya kuambiwa vitu. Umemwacha mkeo, uliambiwa anatembea na house girl. Umeachana na mmeo, uliambiwa sijui amefanya kitu gani. Umetoka kwenye hiyo kampuni kwa sababu ya maneno. Uliambiwa tu ile siku unaanza, ambiwa huyo mwajiri wako ananyonya watu, uliambiwa anatumia watu, unaishi kwa maneno ya watu. Lakini nataka nikwambie kama nabii na mtumishi wa Mungu, nataka kuanzia leo tunapoenda kuomba urudi katika hali ya toba, umwambie Bwana, kama ambavyo uliwaambia Israeli, nimewakataa kwa sababu nyie mmeikataa sheria yangu. Leo tunarudi kuomba toba. Msingi wa sheria ya neno la Mungu rudi Tanzania. Msingi wa sheria ambazo sio kandamizi kwenye upande wa serikali, kwenye upande wa sheria za kikatiba. Mungu akaudhihirishe, Mungu akainue viongozi walio imara wanaomcha Mungu katika bunge, katika sehemu mbalimbali, wenye nyadhifa watakaosimama wakasema nasimama kwa ajili ya haki, asema ninakataa hili, hili halina tija kwa taifa letu. Watakaosema hili halina tija kwa watoto wetu, watakaosema hili miaka 20 ijayo halitakuwa na afya kwenye ndoa za Watanzania. Mashanda rabakori ya mahanda. Natamani mtu mmoja uanze kuinua imani yako, uanze kuinua atmosphere yako ya kiroho, ambapo tunapoenda maalum katika maombi haya. Mimi ninachokijua, Mungu hajawahi kukataa kuwasamehe watu waliokubali kurudi. Biblia inasema anawarudi anaowapenda. Mungu anaadhibu, lakini pia Mungu huwa anarejea, anahurumia, anasamehe. Biblia inasema hamuhesabii haki mtu mwovu, lakini Bwana ndiye mwingi wa huruma. Yeye ni tajiri wa msamaha. Yeye ni Mungu mwenye pua nyingi. Ukimuudhi huku, anapumua huku, anakusamehe. Lakini je, Tanzania nakuuliza, upo tayari kurudi? Tanzania upo tayari kurudi? Kanisa la Tanzania upo tayari kurudi? Mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu, mpo tayari kurudi? Mwache kutukanana kwenye mitandao, mwache kutukanana kwenye madhabahu. Madhabahu ni mahali patakatifu pa kuhubiri injili tu na kusaidia maisha ya watu. Mungu amekupa karama, Mungu amekupa huduma, uitumie kwa ajili ya kujenga na sio kubomoa kanisa. Kumbuka, chochote kisichokujenga kinakubomoa, chochote kisichokuhuisha kinakuua, chochote kisichokupendezesha kinakuharibu. Leo tunapoenda kuomba, tukamwambie Mungu, tuliacha neno lako, tuliacha kweli yako, lakini tunarudi kwako, tunaomba rehema zako, tunaomba kurudi. Majira kama haya, Mungu yuko tayari kumsikia mtu mmoja aliyekubali kurudi, aliyekubali kutubu, aliyekubali kugeuka. Mtanzania mmoja, Biblia inasema anatafuta mtu mmoja aliye tayari kusimama kujenga mahali palipobomoka, lakini sikuona. Inawezekana ni wewe mwanamke unanitazama, inawezekana ni wewe mwanaume unanitazama, inawezekana wewe Mungu amekuweka kwenye hiyo ndoa ili uokoe huo ukoo wa mume wako. Usifanye haraka kujaji uovu wa mtu. Inawezekana wewe umewekwa kwenye hiyo wizara kwa sababu unamcha Mungu ili uweze kuleta wokovu. Inawezekana Mungu amekupa hiyo nafasi, wewe ndiyo Esther wa kuiokoa Tanzania. Tunaweza kumwombea hata rais wetu ambaye ni mwanamke. Tusidharau kwa sababu ni mwanamke. Hata Esther alikuwa malkia. Tunaona viongozi wa kitaifa waliokuwa wanawake kabisa. Tunaweza kuomba. Malkia wa Kushi alikuwa ni mwanamke, akuwa mwanaume. Mashanda rababokote basata ya ramako. Tunaenda kuomba, na tunapoenda kuomba, napenda nikutajie hizi namba. Unaweza kuwa unatuma ujumbe wako, unaandika comment yako, au unaandika kwenye hiyo namba maombi, unahitaji maombi, unahitaji msaada wa kiroho. Andika kwenye hiyo namba 0654 629 246 ambayo inapita hapo, 0654 629 246. Na nitakapoona message yako, nitakapoona simu yako, nitakuhudumia na Mungu atakubariki. Neno la Mungu linasema, mpendo wangu, kwenye kitabu cha Yoeli sura ile ya 2 na mstari wangapi? Wa 12. Neno la Mungu linasema, hata lini sasa? Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, Na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Mrudieni Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Nani ajuae kwamba atarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, naam sadaka ya unga au sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu? Pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni tarumbeta katika Tanzania yote, pigeni tarumbeta katika mikoa yote ya Tanzania ikiwemo Dar es Salaam ambayo ni lango. Takaseni saumu, kusanyikeni, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake na bibi harusi katika hema yake. Anasema hao makuhani, wahudumu wa Bwana, na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, waachilie watu wako e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Hapo ulipo unaponifuatilia, unaweza ukaomba pamoja nami maombi haya. Nyosha mikono yako kama ishara kumheshimu Mungu. Sema, e Bwana, mimi nimekuja mbele zako, nimetambua nafasi ambayo umenipa katika taifa hili la Tanzania. Natambua nafasi ulionipa kwenye serikali, natambua nafasi ulionipa kwenye bunge, natambua nafasi ulionipa kwenye kila eneo ambalo umenifanya, ama kuwa mtumishi wako, ama kuwa mtumishi wa umma, ama kusimamia jambo lolote. Bwana, umenipa hii nafasi, ninaiheshimu sana, na mimi niko mbele zako leo katika zamu hii kama kuhani, ninasimama mahali ambapo palikuwa pamebomoka kwenye maisha yangu binafsi, kabla ya kuombea maisha ya wengine. E Bwana, ninaomba tengeneza maisha yangu, takasa mtazamo wangu, takasa nia yangu, takasa mfumo wangu wa maisha, takasa biashara yangu. Nimekuwa nikienenda kwa mifumo ya kidunia, nimekuwa nikienenda kwa mifumo ya watu waovu, nimekuwa nikitumia kanuni za kidunia kuongoza mambo yako. Mimi ni mhubiri, mimi ni mwimbaji, lakini natumia kanuni za kidunia kutunga nyimbo zangu na mahubiri yangu. Nimeacha kumtegemea Roho Mtakatifu na nimegeuza Google, nimegeuza mitandao kuwa ndiyo Mungu wangu. Mwambie Bwana hapo ulipoanza kutubu mwenyewe. Rebrabakata saparababakoria andarabashaka regabarababashandarabakoria erigabasataka payarabakontebesata. Bwana, sikia maombi ya Mtanzania huyu, sikia maombi ya mwanamke huyu, sikiza maombi ya baba huyu, sikiza maombi ya huyo kijana. Manderiga barabosha. Fungua kinywa chako hapo ulipo na uanze kuomba. Mwambie Bwana nitakase. Mwambie Bwana takasa mikono yangu, takasa macho yangu Bwana. Nimetazama vitu visivyofaa Bwana. Nimerebosha ndarababakoria ezibrahande bahande kebera etabazadio masakoporia rabahanda ebragotosa brakatabaya eriarababoseke pela mamahanda rabakoria. Biblia inasema nirudieni makabaya rabaka. Tanzania rudi kwa Mungu. Haika barabakoria. Manabii, watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, regabarabakonde rebosa oti barabakoria. Wewe wa kuitwa shemasi, wewe wa kuitwa kitu chochote ambacho unacho, mande regebede basandarabakoria. Enyi waume mliookoka, eriabahanda rabakoria. Enyi wanawake watini waume zenu, mashedororobokoria. Enyi wanaume ishini na wake zenu kwa kila kuwapa heshima, mandoroboko pera baba shanda rabakoria. Enyi watoto maraba shandaraba, watini wazazi wenu katika Bwana, waheshimu baba yako na mama yako, mashanda rabakoria. Eneo gani umeharibu? Eneo gani unahitaji Mungu akutengeneze? Mashanda rabako koseketa. Inawezekana unaishi maisha maovu ya mahusiano.
Rebashata kaparaba. Na unasema Baba, mtumishi wa Mungu, mimi nimechoka ya maisha. Inua mikono yako hapo ulipo, usiishie kulia, hakikisha unaomba ya maombi. Rabakata parabakoria ribramama sotoporia ezababakuria handa ebedabahuria kata ebaba sobre kande mande regedebosa eriagabarabakoria eriagamando kopori ezababakupeterebo ezamahundridikataba eriababakuzepera ezababokomberabakata ezabakoporia kata erababosaka mahanda eriobobosanda kapayaraba eriagabarabashanda. Baba, kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali. Mguse yule mwanamke marabashata kapa imataparababazota etepaseteke ekimarabashanda mandaraga paraba. Biashara yako imekufa, wewe usilie. Bwana yuko mahali hapa anatengeneza misingi. Mashanda raga boria kanda mande regepela bakanda. Inawezekana mimba zinaharibika. Mashaka parabakoria eriagabarabahanda erigo mama santa paraba mande regete perebo. Bwana anasema nirudieni mimi. Mashatarabakoria eragabasoprakata eriagabarabakonda eriabababazuria. Bwana ikumbuke Tanzania. Mashandarabakopote sapata paraba eriababababa sataka paraba eriagabarabababa tariba kasandarabakoria. Takasa uchumi wa Tanzania Bwana. Eriagoboseke pemehonda bakayaraba. Takasa makanisa yako Bwana. Manama sapa yaraba. Wewe ni Mungu uliyelitakasa hekalu lako. Mashotoko parabakata. Ukasema nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala, nimeigeuza kuwa pango la wanyang'anyi, ni ficho la matapeli, ni ficho la wazinzi. Rekabashandaraba, pitisha damu yako, takasa taifa, takasa kanisa la Dar es Salaam. Mayaraba kamba yutoposa eriagabarababashandarabako. Haya manunguniko ya watu unayoyasikia, watu wanalalamika, hata watu waovu ambao hawajaokoka wanalalamikia kanisa. Rigabasata kapayarabakata erigoporabashanda. Mafundisho ya uongo Bwana. Mashokoporabakandarabakoria esomokupikia payaba etabasando kobo ebarubro kosakatakaba indorobo sekeperia kandaraba ezikobobosa eriagamamomosa eriagababakuria etamasuzupa ebokombohota esikimihiara amandorobosaka ikikikikaria obokombia kama hoikada mbedobozegedela. Misingi ya maombi iliyoondoshwa kwenye kanisa, misingi ya utakatifu mikukukia kata mbebosekepeko okokokoria kata mendo koporia izu mahari ya kota eragabalaguta. Wengine wanajiita Makristo, wengine wanajiita miungu. Rekomosa kabayata regababaria kando. Ni nani atakayesimama kwenye hasira ya Bwana? Masamahuria kandarabakoria. Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Rabashata gabaradopa, mtu mwenye moyo uliopondeka. Masokopora bakanda, rudisha ile hofu yako Bwana. Masokoporobokota, ule uamsho ambao watu sasa hivi wanauombea. Kumbe uamsho hatutakiwi kuombea Bwana. Watu walio watakatifu, watu walio kwenye maombi, watu wa rohoni ndio wanaobeba uamsho. Uamsho sio swala la kisiasa, uamsho sio swala la kidini. Maombi sio jukumu wala sio shughuli ya kidini. Maombi ni moment na Mungu. Maombi ni saa, maombi ni nafasi, ni zamu ya kukaa na Mungu. Mashandarabakota bayanda, inua sauti yako hapo ulipo. Ebo koma haya kaba haya. Bwana anaachilia malaika zake kama ambavyo shetani aliachilia malaika zake waovu, waliharibu kanisa, waharibu vijana wetu, waharibu mitandao. Yeye ni Prince of Air, yeye ni mfalme wa uweza wa anga. Makobosa mahanda kabaya eriko momosamba haboko egeberoko mahanda ibikibikatama ndereboko teperebosa ibiki mahandoroboko pike peremo kuria kandaraba esuba kandaraba bako petekeremo rama remomomo sanga bahuria ebu samoria kaba ebabosone emomosaka eriama remosa maira ebosumba haidaka ebosabahita rabakoria. Achilia moto wako Bwana mwenye misingi ya ndoa erababosa eriakama eriamamoya eriasopo eragaboria emosamanda regoboriama rekasamaha remomoseke rigabamamama remomomosa.
Etaba eragabasando ogoborabakaya eriababasanda eriagomomohoria etimamahazwa ekobo hokobo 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 embodikebeta baya hata ekuriama ekomohoti ya kapa ya rabaha. Baba, rejesha tena taifa la Tanzania mahali pake Bwana, rejesha tena Bwana misingi ya taifa mahali pake Bwana, turudishe kwenye agano, turudishe kwenye agano, maana umesema Bwana sisi ni watoto wako. Mayedeberobota, mtoto ni mtii Bwana. Masoprokotaya eria babosekete, mtu huyo anayetii kufuatilia maombi haya kwa hizi siku tatu, Bwana kutaniza maisha yake, mkono wako juu yake Bwana. Orima kama handa bakabayata. Baba, ninapo hitimisha maombi haya Bwana, mashotoko boraba sandarabakoria, yule anaomba kwa ajili ya uzao mpe Bwana, yule anaomba kwa ajili ya mkono wako kumtokea apate kazi. Mayando robosa, misingi yako imeshakaa sawa Bwana, wape baraka watoto wako, waguse Bwana, waguse Bwana. Ori mashando kobosa kiataya koria. Nyosha mikono yako hapo juu, nikutamkie baraka. Ninajua kabisa kwa mwongozo huu wa maombi Mungu wako hatakuacha. Baba, katika jina la Yesu ninamtamkia baraka mtoto wako huyu ambaye amekubali kunyenyekea mbele za magoti yako na kunyenyekea kwenye uwepo wako na kukunjwa na mkono wa Roho Mtakatifu. Ninaomba kila ambayo kinamsumbua kwenye maisha yake kitoke mahali hapo. Kansa na kukemea kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa fuata damu na nyamazisha kwa damu ya Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake. Kila tabia, kila maadili mabaya yanayoshika tabia yake na kuharibu mfumo wa maisha yake, toka, achia. Akili yake ifunguliwe, milango yake mitano ya fahamu ifunguliwe, mlango wake wa imani ufunguliwe. Mungu akukutanize, Mungu akukutanize kwa jina la Yesu. Watu wanaokucheka hujaolewa mpaka sasa, wanaokucheka hujaoa mpaka sasa, na kutamkia baraka ya kimungu kwa maisha yako, na kutamkia neema, na kutamkia neema. Mungu akakujaze baraka zake za rohoni na za mwilini, na kubariki kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakutamkia neema ya Mungu iwe pamoja na wewe, na kutamkia upendo wa Mungu uwe pamoja na wewe, na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Usiache kufuatilia maombi haya, usiache kufuatilia maombi haya, lakini pia usiache kuangalia hiyo namba inayopita hapo 0654629246 kwa unayehitaji msaada wa kimungu na uko Dar es Salaam au mahali popote ndani ya Tanzania, Mungu atakukutaniza. Uko nje ya Tanzania, Mungu atakukutaniza. Namba hiyo inatumika, na nafasi nyingine unaweza ukapita kwenye akaunti zangu za kimitandao, utakutana nazo. Ukiandika Watchman Francis Shaga kwenye Instagram, Watchman Francis Shaga kwenye YouTube, kwenye Facebook, kote utanikuta. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Asante.
Ezra TV.